Mheshimiwa Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Jibu la serikali linatia matumaini. Naomba kufahamu katika mwendelezo huo wa kufufua viwanda, je, kiwanda cha Losa kule Kilimanjaro, Machine Tools, kiwanda kingine kile cha Moshi Leather, kiwanda cha Kilimanjaro Utilization viko katika mpango huo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli Mheshimiwa Spika, katika mikakati ambayo tumeweka ni pamoja na kufufua viwanda, kiwanda cha Loswa ambako tayari tumeshapeleka shirika letu la maendeleo ya viwanda vidogo Tanzania SIDO, wameshaenda kufanya tathmini namna ya kufufua kiwanda kile, lakini pia Kilimanjaro Machine Tools tayari tumeshaweka mitambo mipya mbalimbali ambayo inafanya kazi na tunaendelea kuongeza kwa kuweka bajeti katika mwaka huu ili kununua mitambo mingine ya kuyeusha chuma ili kuhakikisha vipuri mbalimbali vinatengenezwa katika viwanda hivyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea hatua kwa hatua kuhakikisha viwanda vyote ambavyo vilikuwa vimekufa vinafufuliwa na hasa katika mkoa wa Kilimanjaro.
Waziri wa Mipango, Ofisi ya Rais.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Nitaka tu niongezee kwenye majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri pale kwa Mheshimiwa Ulenge kwamba sasa hivi katika reform za mashirika ya umma tunaunganisha taasisi ambazo zinahusika na uwekezaji kwa maana ya TIC na EPZA. Kwa kufanya hivyo sheria zote husika tunazipitia upya na yale Mheshimiwa mbunge aliyosema tutayaangalia. Nashukuru sana.
Asante.